Tokeza kwenda mashuleni. Lakini pia wakati idadi kubwa hiyo ikiongezeka mashuleni, changamoto nazo zinajitokeza nazo kwa kasi huko mashuleni. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na ukosefu wa madawati, lakini pia hata pia uhaba wa vyumba vya madarasa, kitendo ambacho katika baadhi ya maeneo mengine nchini wanafunzi wale wanalazimika kusoma chini ya mti kwa sababu idadi yao imekuwa kubwa sana. Lakini vipi katika upande wa shule za binafsi zenyewe, hali kukoje huko? Moja kati ya shule ambayo tajaribu kuangazia macho ni katika shule yenye mfumo wa kipekee zaidi. Ni shule ambayo ukisikia taarifa zake masikioni pia utashangaa. Wakati shule nyingi zikiangalia kuchukua wanafunzi waliofaulu kwa alama za juu zaidi, lakini shule hii yenyewe inachukua wanafunzi waliofeli zaidi, wale waliopata alama 0. Shule hii yenyewe ndio inawachukua. Ni shule ya namna gani na changamoto zipi zinakabili shule hizi katika utoaji wa elimu bure? Karibu sana, na nimemwalika mwalimu mkuu wa shule hiyo Othniel Mkande wa shule ya sekondari Watile. Karibu mwalimu mkuu Mkande katika matangazo haya.
Nashukuru sana.
Nimeelezea kuhusu hili la, bila shaka ni habari njema ku utolewaji wa shule wa elimu bure kuanzia elimu ya msingi mpaka sekondari. Ni habari njema kwa mzazi na ni habari njema pia kwa wanafunzi. Lakini changamoto mbalimbali zimepata kujitokeza sasa, ukosefu wa madawati ya kutosha, lakini pia vyumba vya kusomea navyo vikaanza kupungua katika baadhi ya maeneo. Vipi katika shule binafsi huko, ni changamoto zipi ambazo mmekuwa sasa mmeanza kukabiliana nazo baada ya shule, baada ya elimu kuwa bure, hususan katika shule zenye mfumo wa elimu kama ya kwako?
Ya, labda tu niseme kwa ujumla shule nyingi za private zimekuwa zikifungwa kila kukicha. Kwangu mimi nasema kwamba ninakimbizana na harakati za serikali za kuhakikisha miundombinu inatafutwa kwa kila inawezekana kwa ajili ya kuaccommodate wale wanafunzi ambao wanahamia pale. Kwa sababu mimi shule yangu iko tofauti na shule zingine. Kwa hiyo sijaathirika kwa namna yoyote kwa serikali kufuta ada au kuwafanya watu sasa wapate fursa ya kwenda kusoma, maana yake sasa hivi wamepata mwanya wa kufanya hivyo. Lakini nipongeze serikali, kabla sijaongelea changamoto za namna hiyo, kwamba serikali inafanya jambo jema. Shule nchi inayoongoza kwa elimu bora duniani, Finland, kulijua hilo na kuliamua kulifanyia kazi. Lakini pia katika nchi hii inayofanya vizuri ki elimu duniani, inatoa elimu bora duniani, imekuwa ikitoa elimu bure kwa shule za private na shule za serikali za umma bila ubaguzi. Ruzuku zinazotolewa shule za serikali ni hizo hizo zinazotolewa shule za binafsi. Na hiki ndicho kitu ambacho naona kwamba kwa shule nyingi za serikali sasa hivi zimekosa madarasa, hazina walimu wa kutosha. Na sasa hivi unaweza kukuta kwamba watu wanasoma chini ya mti, na mipango iliyopo kwa ajili ya kujenga madarasa haraka kwa ajili ya kuaccommodate wale watoto wapate fursa ya kusoma vizuri itachukua muda. Japo serikali ina nia njema na anajua kabisa jitihada kubwa zinafanyika, lakini kuna kitu kingine cha upande wa pili ambacho mimi nilikuwa nataka nishauri serikali kwamba itumie fursa hii kutumia shule za private. Shule nyingi zimekufa. Labda tu nikwambie sasa hivi pale shuleni kwangu, kwa sababu mimi nachukua aina ya wanafunzi ambao hawatamaniki kwenye mashule mengine, wako wengi sana. Kwa hiyo wenzangu wanapofunga shule, mimi kwangu huku ninajaribu kujenga madarasa kwa ajili ya kuaccommodate wanafunzi hawa. Na lazima nitoe fursa hii ya kwamba kuna shule moja inaitwa Da Prime iko Bunju B. Na yenyewe usajili unaendelea kufanyika pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wengi wanapata nafasi, hasa wakanda ile pale. Tegeta Cornelius inafanya usaili sasa hivi wa kidato cha 5 kwa ajili ya kuaccommodate wanafunzi ambao hawawezi kwenda mahali kwingine. Serikali sasa hivi imezidiwa. Lakini laiti kama serikali ingetumia fursa hii kwa ajili ya shule za private. Maana sio shule zote ambazo zinafanya vibaya. Zipo shule ambazo zina tatizo la management, lakini kuna shule ambazo ziko makini ambazo serikali ingetumia fursa hii, wanafunzi wale ambao sasa hivi wanasoma chini ya miti hawana haja ya kusoma chini ya miti. Serikali inafanya utaratibu sasa hivi ya wanafunzi kwenda kusoma shifti za mchana. Wanasoma watoto saa 9. Watoto hawezi kupata elimu bora kwa njia hii. Shule za private zipo. Serikali ikae na wadau wa shule za binafsi wajue wanafanyaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanapata fursa ya kupata elimu bora. Na nataka niwahakikishie Bwana Gabrieli, inawezekana sana. Kwa sababu hata sisi tulishaanza kabla serikali haijaanza shughuli huduma za kutoa elimu bure kwa wananchi. Lakini kumbe serikali tunaweza tukashirikiana pamoja tukajenga nyumba moja bila kunyang'anyana na fito. Maana sasa hivi elimu ni kama vile ushindani.
Lakini ingekuwa ni elimu ambayo ni lazima, ni huduma, sio biashara, tunatoa elimu bora kwa Tanzania wote na umaskini huu tunatokomeza kama wenzetu Finland wanaofanya tangu sasa.
Lakini umesema kuhusu swala la elimu imekuwa sasa kama ni biashara kwa kiasi kikubwa inafanyika.
Yeah.
Lakini wanaofanya elimu biashara ni nyie watu wa shule binafsi.
Naam.
Ndio mnaofanya elimu kwamba imekuwa biashara, imekuwa ghali.
Oh, mimi ukiniambia niko miongoni mwao naweza nikasema mimi sipo. Kwa sababu ingekuwa biashara nisingehangaika na wanafunzi hawa ambao hawajui kusoma na kuandika. Biashara gani utaendelea kuwa nayo uchukue watu ambao hawajui kusoma na kuandika kidato cha kwanza, wengine wanafika pale unaanza upya chekechea, elimu za chekechea. Ndio maana tuna mifumo rasmi. Mimi nafikiri hii ni huduma ambayo kwa kweli shule zingine zinatakiwa ziige. Tukishirikiana pamoja kuwa na dhamira namna hii, mimi nataka niwahakikishie itakuwa ni huduma kweli na umaskini tunatokomeza na tunawaandaa vijana kwa ajili ya kujiajiri wenyewe, si kwa ajili ya kuajiriwa. Kwa sababu ajira ziko ngapi? Ajira ziko chache sana. Kwa hiyo lazima tubadilishe mtazamo sasa hivi.
Tubadilishe mtazamo sasa hivi.
Yeah.
Katika shule yako ya White Lake, moja kati ya jambo ambalo limekuwa likishangaza wengi kusikia ni kule kwamba mnachukua wanafunzi wale ambao wamefeli na sifa yao ni kwamba akija kufanya interview kwako kwenye shule yenu akipata sifuri, nyie ndio mnahesabu kwamba huyo kafaulu.
Yes. Ni ndio utaratibu wangu wa shule pale. Wanafunzi wote ambao wanakuwa na uwezo mdogo darasani kitaaluma, I mean, hao ndio tunawatafuta. Nataka niwahakikishie ni Bwana Gabrieli, nikisikia wako popote pale huwa natumia gharama zangu kwenda kuwatafuta wanafunzi hawa. Na nimefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanapata fursa. Sema basi milango bado.
Unatafuta kwa ajili ya nao unataka kipato au unatafuta kwa lengo lipi sasa?
Lengo langu mimi ni kuona watoto hawa wakibadilika. Nataka niwahakikishie kata yangu ya Makongo pale, nataka nibadilishe kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba kila kijana ambaye ana fursa ya kupata elimu achukue fursa hiyo. Natamani nianzie nyumbani, lakini wakati huo huo kata yangu ya wilaya yangu ya Kinondoni, na nina mipango mikubwa ambayo lazima nianzie eneo dogo kwanza. Najua baadaye likionekana basi huenda wengine nao wakaiga kwa ajili ya kuhamia nchi nzima kwa ujumla. Na sio lazima niwe mimi peke yangu. Najua wadau wengine nao baadaye watapata hii fursa na kutumia vizuri. Yeah.
Lakini sasa mathalan unaposema kwamba unachukua wanafunzi ambao wamefeli kabisa, uwezo wao wale unakuta wanatafsirika wakati mwingine kwa majina tofauti tofauti kwamba huyu amekaa miaka 4 tu, huyu amekaa sijui miaka 7 kwa ajili ya kunywa uji wa shule tu na kurudi nyumbani, wamekaa miaka hiyo kwa ajili 4 years kwa ajili ya kula tu na kurudi nyumbani. Na hata nafikia wengine hata wazazi wanawadharau kwamba wewe huna akili kabisa wewe mtoto. Huyu ananiletea aibu kabisa. Natumia gharama zangu miaka 4 lakini cheki amefaulu amepata 0. Sasa wewe unasema kwamba ndio tunachukua hawa ambao wanatazamwa kama ni lile kundi reject ambalo haile limekataliwa. Unawezaje kuchukua wanafunzi hawa ambao wamekuwa hoi, wameshindwa kufaulu, alafu leo unasema kwamba leo na kesho wanafaulu? Inawezekanaje hili?
Yeah, inawezekana. Tatizo ni kwamba mfumo wetu wa elimu ulivyo tayari umejiweka kwenye mpango fulani wa kuangalia wale wenye navyo tu. Nataka niwahakikishie hata wazazi. Bwana Gabriel, utakumbuka ukienda shuleni ukirudi na maksi ndogo hapatoshi pale nyumbani. Wazazi wamekuwa wakiangalia kwamba kufaulu ndio kufaulu maisha. Na hivyo basi hata walimu nao pia hawana mpango wa kushughulika. Walimu walio wengi wamekuwa wakiangalia wale wanafunzi ambao wana jitihada fulani darasani, hao ndio wanaozingatiwa sana. Nataka niwahakikishie mfumo huu ambao hata ukiangalia mitendo ya udahili wa mitihani, wanafunzi wetu wanaofanya vizuri ndio wanaoonekana wamefaulu, wale wengine wote wameachwa. Nataka tu nikupe mfano. Form 2 wanafunzi karibu 40,000 nchi nzima walifeli mtihani wa kidato cha pili. Hem, niambie ni mikakati gani imefanyika kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunawapa matumaini watoto hawa ili warejee kwenye mstari? Wengi wanaacha shule, wameambiwa ni mbumbumbu, hawana akili, hakuna mwalimu au walimu wachache sana ambao wana mpango wa kuwasaidia. Mimi nataka nikuhakikishie fursa hii tunaiandaa kwa sababu sio kwamba hana uwezo darasani. Zipo sababu nyingi za kuwafanya watoto wafanye vibaya. Na wengine wanauelewa, tunaelewa tofauti. Wanafunzi wengine wanaelewa haraka, wengine wanataka muda. Sasa ule muda sasa kuwalea na kuwabembeleza na kwenda nao mpaka tuone starting point ya kuwabadilisha maisha yao. Hakuna mtu mwenye muda huo. Na hivyo basi tuna generalize kwamba huyu hawezi basi.
Sasa wale wanapokuja huko shuleni baadaye wanafaulu au wanakuwaje?
Faulu kama unavyosikia mimi pale sina zero tena pale shuleni kwangu. Na mwaka huu nimefuta division 4. Kwa wanafunzi hao hao ambao wanaonekana hawana uwezo, mimi kwangu nasema hao ni lulu na ninawahitaji popote walipo nchi nzima.
Kwa hao reject ambao wakifanya mtihani wakipata zero ndio unaona wamefaulu.
Yes, exactly. Na nafurahi sana ninapoona ambaye anaanzia pale chini, kwa sababu hata mtoto anapozaliwa hatembei siku hiyo hiyo.
Tupate kuangalia katika upande wa habari za michezo kisha turejee tuweze Endelea kutazama katika swala zima hili la elimu na changamoto zake, hasa elimu bure, lakini na changamoto zake pia katika shule za binafsi. Lakini shule ya White Lake ni moja kati ya shule ya kushangaza kutokana na mfumo huo kwamba wanachukua wale waliofeli kabisa ambao wametazamwa.